Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na NASORRO hapa, tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii katika soka, vile ambavyo maendeleo kwenye klabu yake kiujumla. Lakini huwa tukizungumza na NASORRO, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na hawa wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi kama ina Metallic, 2K, NC, Hardener, Puti na mambo yote ambayo yanahusiana na vifaa na vya magari pamoja na rangi za magari, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yani hapa wanaskani sample ya rangi ambayo utakuwa nayo na wanachanganya, inapatikana rangi halisi bila makosa. Na kukaribisha sana kama wewe ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya mteja wako, basi wachague KP Auto Color. Lakini pia kama mmiliki wa gari unahitaji rangi bora, rangi original kabisa, fika pale KP Auto Color. Kwenye Instagram wanapatikana kupitia @kp_auto_color, mabingwa wa kuuza rangi bora original za magari hapa town. NASORRO, tuambie kwenye upande wa uchaguzi, kwa upande wenu, msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga mpaka sasa hivi mipango yako iko vipi ukiwa umetoka kwenye usemaji wa tawi sasa hivi mnaingia kwenye issue nzima ya uchaguzi, mipango yako iko vipi? Tuendelee kubaki kwenye usemaji au kuna kingine kipi ambacho unakitaka?
Labda tuongee ukweli. Kweli mimi ni msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga, tawi dume kabisa, ila kweli nimechukua fomu nagombea.
Nagombea nini?
Nagombea ujumbe.
Ujumbe.
Yeah.
Kazi za ujumbe ni zipi? Mimi kidogo huko kidogo anza kunielimisha. Na pia kuna hapo kuna shabiki ambaye sio mwanachama pengine, muelimishe pia.
Sawa. Ujue kila tawi linataka wajumbe hawa wanne. Katika hao wajumbe wanne, wajumbe wawili wanaoongoza kula wao wanaingia katika mkutano mkuu. Si unaelewa? Kwa hiyo na mimi nimeenda kuchukua fomu nagombea ujumbe kusudi niingie katika mkutano mkuu.
Hivyo NASORRO, hujawahi kuingia kwenye mkutano mkuu?
Nimewahi.
Hapo ukiwa kama nani?
Nilikuwa mjumbe.
Kwa hiyo sio nafasi ngeni.
Sio nafasi ngeni kwangu.
Sawa sawa. Wewe unaenda kugombea ujumbe na ujumbe.
Naenda kugombea.
Okay.
Nilikuwaga zamani nilikuwa mjumbe wa tawi ambalo sio la nani.
Sio hili.
Sio ile nilikuwepo. Kule nikatoka, sawa, nikahamisha kadi yangu, nikahamia Kongowe Mzinga. Kongowe Mzinga nikawa msemaji. Kutoka msemaji leo nimeenda kuchukua fomu nagombea ujumbe. Kwa hiyo na watazamaji wangu dua na sala, maana uchaguzi Jumapili.
Hutaki mambo makubwa, unataka uwenyekiti.
Taratibu huu, usitake kuwa na haraka. Ujue huwezi kukurupuka tu kwenda ngazi ya juu. Taratibu, nimetoka usemaji nitakuja ujumbe. Baadaye uchaguzi utakuja nitaangalia nikae wapi. Niende makao makuu au nibaki hapa?
Una ndoto za kwenda makao makuu?
Kwa Mwenyezi Mungu akinijalia kabla sijafa nitagombea cheo chochote Yanga Afrika makao makuu. Kama Mungu atanijalia kabla sijafa nitagombea.
Hiyo ndio Yanga yenyewe. Maana NASORRO wewe Yanga na jiwe, Simba ikicheza na jiwe unashangilia Simba. Unashangilia jiwe.
Mimi Simba ikicheza na jiwe, mimi nipo upande wa jiwe. Si ushaelewa? Hata Simba icheze na mti, mimi nipo upande wa mti. Mimi Simba ujue Babu Ali siipendi kweli.
Sasa kama nyie mnakuwaje viongozi NASORRO?
Kwani viongozi
Mtu wa mpira.
Kuna viongozi wa TFF inabidi wawe watu wa mpira. Kiongozi wa Yanga inabidi uwe mtu wa Yanga. Si ushaelewa Babu Ali mpaka hapo? Ukiwa shirikisho ndio inabidi wewe uwe mtu wa mpira. Ukiwa Yanga huko.
Yanga watu wote ni wa Yanga bana.
Ya. Nitajie nani kwenye nani pale? Kamati tendaji sio Yanga.
Sina haja ya kuongea sana ila kwenye mitandaoni unajua nani wanamuongelea sio Yanga.
Ujue mitandaoni siogope, hata leo hii Mangungu wanamwambia Yanga. Lakini ukifika uchaguzi wanamchagua anaendelea. Kwa hizi maneno ya mitandaoni achana nayo.
Kwa NASORRO pia mjumbe faida yake nyingine kuingia kwenye mkutano mkuu na kupiga kura pia kwenye uchaguzi mkuu.
Mjumbe unaingia mkutano mkuu, unapiga kura, maendeleo ya kwenye tawi lenu, kila kitu mnachotaka kufanya lazima kamati tendaji ukikutana na wewe mjumbe umo.
Okay.
Kwa hiyo pale Kongowe Mzinga sisi tuna fremu moja tumepangisha. Sawa, tuna gorofa. Tawi letu maana lilipojua gorofa. Sio kama tumekodi, yaani ni mali yetu. Babu Ali umefika bahati nzuri.
Pale mali yenu.
Mali yetu sisi. Na hati inasoma yetu Kongowe Mzinga. Babu Ali umefika umeenda kuangalia mpira, tuna ukumbi wa mpira. Si ushaelewa? Sasa mambo yale miaka minne inayokuja Sisi tunataka tuvuke pale, maana tunajua kuna wengine sasa watakaa kuumiza kichwa. Kongwe Mzinga wamefikaje hapa? Sikushelewa. Sisi sasa tunawaza masuala mengine.
Mnajengo kuliko klabu fulani.
Unaita masuala. Sisi kuna vilabu tumevishinda. Yaani Kongwe Mzinga wana gorofa, vilabu vingine gorofa hawana. Babu Ali kweli kuna sio matawi. Kuna baadhi ya vilabu sisi tumevizidi Babu Ali. Kongwe Mzinga ina mali yake, ina ardhi yake. Kuna baadhi ya vilabu hawana ardhi.
Nyie mnao.
Sisi tunayo.
Kwa hapa msemaji amepata. Kwa hiyo vipi kuelekea pia uchaguzi mkuu Nasoro? Umesema unachukua kadi, ina maana utaenda kupiga ukitokea umefanikiwa kwa mjumbe.
Kama Mwenyezi Mungu, usiseme Nasoro atakwenda. Pengine wanachama wa Kongwe Mzinga wakaniua.
Mimi nakuaminia haiwezekani.
Mimi nakuaga na bahati mbaya kwenye chaguzi kama hizi Babu Ali. Niligombea udiwani hapa nikaja nikachinjwa shingoni. Si ushanielewa sio?
Kule kwenye mambo ya siasa kule.
Kwa hiyo katika mambo ya siasa kwa niligombea udiwani nikakatwa kisu, wajumbe wakanichinja. Kwa hiyo na hii sina 100%.
Kule Nasoro ulikuwa mwaka wako wangapi? Kwa ndio ulikuwa umeanza.
Mwaka wangu wa kwanza wakanichinja.
Sasa mwaka wa kwanza ni sawa.
Na ndio maana hata huku naweza nikachinjwa. Sikiliza nikwambie wewe Babu Ali. Uchaguzi wanachama ndio wanaenda kumwangalia nani atatufaa. Si ushanielewa? Mimi naona natosha. Si ushaelewa? Sasa wanachama wao watanichuja mimi. Natosha au sitoshi? Si ushaelewa? Kama nitakosa nitaendelea kubaki kwenye usemaji wangu. Kama nitapata nafasi ya usemaji itabidi atafutwe mtu mwingine au wenyewe Kongwe Mzinga wataamua nipige two in one. Mimi naweza kupiga mguu wa kushoto na kulia.
Ila mimi naona uwezo ukakosa ujumbe.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie. Mimi siwezi kusema napata kwa sababu kula sipigi mimi. Kula anapiga wanachama.
Na Mungu akipenda siku ya mkutano mkuu kitoka tu mimi nitakuoja.
Siku ya kupiga kula.
Siku ya mkutano mkuu ule.
Na siku ya mkutano mkuu kama tayari nishashinda, siku ya mkutano mkuu lazima muje Mtita.
Utaingia? Lazima nije.
Na mimi lazima nitakuwepo. Labda niwe nimekufa. Lakini kama mzima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akibariki nitapita na nitaenda kumpigia kula rais wangu ninampenda.
Anajulikana.
Mimi sifichi. Mimi ukiona nimepita, si ushanielewa? Kama kuna mtu mwingine kachukua fomu, mimi kwangu asinifuate. Mimi Engineer Hersi kula yake ipo wazi, haijifichi.
Bwana.
Mimi unajua siwagi mnafiki. Babu Ali, mimi nimenyooka hivi.
Unaachaje kumchagua nani mwenyekiti wa vilabu?
She wangu mimi nikiwa nimepata nafasi, alafu naenda kumwacha Engineer Hersi kumpigia kula, basi nitaonekana katika wehu ni mwehu zaidi. Kwa hiyo mimi nikipita tu kula yake ya kwanza ipo kwangu.
Lakini uchaguzi wote una upande wa upinzani, inategemea upinzani pia atapatikana.
Mimi sikatai. Nimekuambiaje hata mpinzani akiingia kunifuata mimi asisumbuke.
Na yupo mtu Kongwe Mzinga hata umchagua wewe.
Ha?
Yupo mtu Kongwe Mzinga hata umchagua.
Yobi.
Si anaweza kaja mpinzani, wewe kama unamkubali Hersi unamwongea atamkubali mwingine.
Haina shida. Huwezi kuwapangia Kongwe Mzinga mchagueni Hersi. Si ushaelewa? Mimi kama Nasoro mimi nimezungumza. Si ushaelewa? Kwa sababu mimi sinapiga kula mwenyewe. Maana kula ulazimishwi. Kwa hiyo na wengine wataangalia nani kumchagua. Ila naamini hakuna binadamu alipo Yanga kukosa kumchagua Engineer Hersi. Hakuna.
Kwa hiyo unaona kuna asilimia kubwa sana anapita.
99.9. Sidhani kama kuna mtu anaenda kuchukua fomu. Sidhani, lakini kuchukua hakatazwi mtu.
Nasoro, ni kweli pengine kama wanayanga kuto kumchagua Engineer Hersi Said watakuwa wamejifelisha wenyewe kwenye malengo yao. Mfano lengo kubwa ni kupata uwanja wenu wenyewe
Kwanza kusema ukweli, tukikosa kumchagua Engineer Hersi, tukikosa kumchagua, ujue tumepiga gepu kurudi nyuma hatua 20. Maana sasa tumepiga gepu kwenda mbele. Kwa sababu Babu Ali, mimi nazungumza, Engineer Hersi ndo hapa ametufikisha miaka 4 yake. Si ushanielewa?
bila kupoteza ubingwa.
Umeelewa? Sio kuchukua ubingwa tu peke yake Babu Ali. Kuna vitu vingi Engineer Hersi kaviweka. Kama kuna mwana Yanga atakuja kunikanusha hili, Babu Ali, mimi natembea uchi Dar es Salaam mzima. Kwa mimi umri wangu mpaka nilipofikia wana Yanga kuimba mwimbo mmoja muda mrefu ndo kwanza nimeona Engineer Hersi.
Huko nyuma ilikuwa mambo mengi sana.
Mara Yanga kanda mbili, mara Yanga kampuni, mara Yanga asili, watu hawaelewani. Ile Engineer Hersi tokea amefika, wote tunaimba nyimbo hii. Nyimbo moja. Wote tunapendana, hakuna kubaguana. Kwa sababu ya nani? Je, Engineer Hersi. Wala usikii tawi hili linagombana, tawi hili linagombana. Kwa sababu yeye kaja kuweka nini? Usawa. Watakuja kunitajia binadamu gani alikuja aliwapiga Simba baki tu baki mara sita.
Hiyo kumbe fahari kwenu eh.
Sasa mchezo umempiga mtani baki tu baki mara sita. Mchezo ilitokea hata nyuma huko, ilitokea, si haijatokea. Hii ni historia. Hii ni uongozi bora. Wewe kumfunga Simba mara sita double to double unafikiri mchezo? Simba mpaka leo wanatafuta dawa ya kuifunga Yanga bado hawajaipata. Kwa sababu uongozi gani? Sio Engineer Hersi na wenzake. Si ushaelewa? Engineer Hersi anakuja, klabu yetu haina muonekano. Klabu yetu haina ofisi. Leo hii Yanga Afrika ukienda unaikuta kila ofisi. Unakuta ofisi ya rais, ofisi ya
Department ya habari.
habari, ofisi ya CEO, sawa, ofisi ya kukata kadi za wanachama, ofisi ya mkurugenzi ya wanachama na mashabiki ipo, ofisi nyinyi waandishi wa habari pale ipo, mapokezi, store ya vikombe.
Mpaka si waandishi wa habari.
Yaani mtu kaja kwenda kutembelea vikombe vya Yanga unaenda kuona. Hebu nitajie pale makumbusho maana ya Yanga unaenda kuiona. Haya, nitajie makumbusho ya Simba ipo wapi?
Hata hayo mafanikio yenu, ila usikompee.
Nakuuliza kidogo. Sasa nakuuliza swali kidogo.
Usikompee upande wa pili.
Hauwezi kula pilau bila kutia kachumbari kidogo babu Ali, nimetia kachumbari kidogo. Huwezi kula ugali vivi bila kutia kachumbari. Babu Ali leo hii kashuka mtu kutoka Mamelodi Sundowns hapa. Katua hapa. Anakuambia nipeleke ofisi za Yanga. Si utampeleka makao makuu ya Yanga? Akwambia nipeleke ofisi za Simba, utampeleka wapi?
Hapo tunaenda nani hivi? Wapi pale?
Wapi?
Masaki.
Unaona kazi hiyo? Masaki kuna klabu ya Simba. Ile ofisi za mtu binafsi. Kaambia Simba nyumba kukaa hakuna, njoeni hapa. Kwa hiyo manake sisi leo hii sisi yaani mtu aje tumpeleke GSM Salamanda. Tuseme ofisi za Yanga, zile ofisi za Yanga, ofisi za GSM. Masaki zile ofisi za Mo, sio za Simba. Simba ilibidi tulikaa kweli kipindi ofisi kabla ukarabati hujafanywa. Sasa hivi ukarabati ushafanywa, tunakaa pale. Simba ilibidi ukarabati wafanye kwenye jengo lao, ndo pale makao makuu ya Simba, sio Masaki. Pale ukienda utakuta Mama Saidi anauza chai sasa hizi.
Neno lolote la mwisho NASORRO, nini ambacho unawaambia wadau wa soka?
Neno la mwisho naambia wanangu wa Chuga. Naambia wanangu wa Chuga NASORRO Yanga mpaka kesho asubuhi nitakuwa nishafika. Na twende tukaisupport timu yetu. Wasiokuwepo Arusha, sisi tunawaomba dua na sala na kuishangilia timu yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutaenda kuchukua pointi 3.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana. Tuachie comment yako hapo chini. Mimi nikiwa na NASORRO, wewe ni watatu ambaye comment yako unaweza kuiachia hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu JR Mta TV. Niko na NASORRO, next time tutakuwa na nani? Shabiki wa Simba au shabiki wa Young Africans? Basi endelea kuwa nasi. KP Auto Color anatupa tagi kubwa sana. Hawa bwana anapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, karibu kabisa na daraja la reli ya SGR, na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, rangi za magari nikiwa namaanisha. Na kama unahitaji mzigo kwa popote pale mikoani, watakutumia kwa uaminifu mkubwa. Namba ziko hapo mwisho kwenye tangazo hapo, na rangi aina mbalimbali utazipata pale kama metallic, 2K, Hardner, Putty, NC, zote zinapatikana pale. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani wanaskani sample ya rangi, wana mix pale rangi na rangi inatokea rangi fulani, alafu inakuwa iko fresh kabisa. Sasa fanya hivi, tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color ili uweze kujionea bidhaa zao. Lakini kama wewe ni fundi wa magari, paka rangi magari, mmiliki wa garage, kupata rangi original, rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, kazi yako ionekane poa, ionekane fresh, basi fika pale KP Auto Color. Kama wewe pia ni unamiliki gari, unahitaji rangi original ambayo itadumu kwa muda mrefu, fika pale KP Auto Color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town, wanaitwa KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, Clear, Hardener, High Gloss, Slow na Standard Tina. Pia tunayo puti, softi, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.